Karibu tuanze kuzungumza.
Asante sana. Tunazungumzia kuhusiana na mimea iko mingi, na hii tumezungumzia Terminalia catappa ni moja kati ya miti mingi ambayo ipo, na miti hii ni jamii kubwa ya hiyo miti, zaidi ya aina nafikiri 3,000 zipo duniani, na imeanzia huko Europe na imeanzia Ulaya, na chanzo cha miti hii kuanzia kule inaona inatukuzwa sana na hawa watu ambao ni wanayofanya mapenzi ya jinsia moja.
Yeah. Yeah. Okay. Mm. Okay.
Na Europe sehemu hiyo ni kubwa sana kuliko nchi zingine za Asia na Afrika. Na miti hii ambayo tunaizungumzia ni mti ambao kwanza kabisa ni mti wenye uwezo wa kutawala, yani mti unayotawala.
Okay.
Mti huu ukioteshwa mahali popote pale, yale matawi yake yanakwenda yanaenda yanatambaa kwa mapana hivi, alafu yanaacha gap kutoka eneo moja hadi ngazi nyingine.
Mm. Yanakwenda, yatambaa. Yeah. Yeah. Ngazi ya kwanza kuja ngazi ya pili kuna nafasi, shina linaonekana
Kuna nafasi. Ule mti wenyewe unaonekana, afu pale tena inaanza tena kutoa matawi tena, na yale matawi yake akitoa utaona anatoa pande zote, yani lazima utawale kama raundi hivi uweze kutawala.
matawi tena. Yeah. Kama raundi. Yeah. Yeah.
Ala, kutoka pale hicho kitendo cha hapo, kutoka matawi hadi matawi, hiyo nafasi hapo katikati ndio imezaa ilo neno la family plan ama uzazi wa mpango, manake inapangilia uzazi.
Okay. Okay.
Lakini katika kiroho, kutoka matawi hadi tawi, hapo mahali ni gap, inaonyesha ni gap, yani ni nafasi ambayo iko pale, lakini si nafasi nzuri.
Yeah. Okay. Ni nafasi. Okay.
Na huu mti unapotawala hivi, nafasi ya nani ya kwanza unapokuwepo mahali popote, huwa kwa sababu ni mti mume, yani mti mwanaume, wewe una tabia ya kutawala au kuoa miti mingine, mimea mingine, kuoa
Yeah. Yeah. Yana tabia kuoa.
vitu vingine vilivyoko pale, viumbe.
Hapo kwa hiyo inabidi tuamini kwamba hapo inabidi naamini nielewe kwamba kumbe aina ya mti huo ni mti dume, sio mti jike, huo ni mti dume.
Ni mti dume? Hapana, hapana, ni mti dume.
Kumbe ndio maana unafukuzaga waume nyumbani.
Aha.
No.
Sasa tutakwenda hapo sasa, kwa sababu unatawala namna hiyo, huwa vitu vingine vikiwa hapo kama kuna matunda kuna nini zinastawi kweli, vitu vingine vinaweza vikastawi, lakini kuzaa inakuwa kwa matunda, maua yanaweza yapukutisha, ama yakitoa matunda, matunda yanaoza.
Ehe. Yeah. Yeah. Yeah.
Yani haitaki kufanya ule mti mwingine uonekane ni wa thamani pale ulipo.
Uendelee. Okay.
Unaweza ukaendelea kwa kustawi, lakini usilete tija yoyote, matunda pale.
Usilete matunda.
Kwa hiyo mti unakuwa mahali popote unapokaa ni mti unayotawala. Na cha ajabu ni kwamba una uwezo mkubwa sana huu mti wa kujua nyumba ilipo. Yani unatafuta nyumba ilipo.
No.
Mara nyingi sana unatafuta nyumba ilipo. Kwa hiyo mizizi yake ndio
Kwanza huu mti ulivyo na balaa kubwa ni kwamba hata sio kama unaleta balaa kwenye maisha ya binadamu, kumbe hata ukikaa kwenye wenzake pia unaleta shida.
Inaleta shida.
Pili, huu mti una tabia ya kuweza kujua nyumba ilipo.
Ndio, kuna uwezo mkubwa wa kujua. Alafu sio tu nyumba, yani ule mti moja ya shuhuda ulizisikia siku ulikuwepo, huu mti uliwahi kuandama mtu.
Yeah. Yeah.
Nilieleza pale jinsi ambavyo uliweza kumwandama mtu mpaka amelala. Huu mti unaweza kupasua tiles, unapasua ukuta, unaingia, kwa sababu ule mzizi wake wakati unasafiri ukienda unakuwa na umbo ambalo ni umbo la jinsi ya kiume.
Yeah. Jinsia ya kiume, okay.
Ndio, lakini ni mizizi yake.
Yeah. Yeah.
Sasa unaposafiri huwa unakwenda, na cha ajabu kwa sababu ni mtu unayeoa, ukianza kuingia kwenye ile nyumba huwa una tabia ya kufukuza wale wanaitwa family founders, mababa kwenye familia, waanzilishi wa familia.
Mababa, waanzilishi wa familia wale. Yeah.
Yani baba anaweza kujipata anakimbia kabisa hiyo familia, anaondoka kabisa kwa sababu ya huo mti. Lakini sasa haizi jua, yani kunatokea mambo mengi sana kwenye hiyo familia. Lakini pia sio hivyo tu, huwa unaua, yani unamuua kabisa baba. Angalia watu wakifanya ile tunasema mapping, wachunguze, wakifanya upelelezi taratibu tu kuangalia mambo, watakuta mahali ambapo miti hii imeshamiri ama miti hii ipo ama upo huo mti, utapata ile familia baba pale kama yupo ni yuko katika hali ngumu sana.
Yeah. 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 Yeah.
Huu mti unaweza kuua, huu mti unatawanya pia familia, yani familia inakuwa scattered kabisa. Watu kunakuwa na magomvi yasiyoisha katika familia.
Okay.
Watu wanaondoka kwenye ile familia, watu wanatawanyika, si kutawanyika kutafuta, kila mtu anaenda ni kama vile kutafuta ahueni pale nyumbani.
Mm.
Na huu mti si tu hivyo, mahali popote mti huu unapoweza kuwepo, kama utaoteshwa pale nyumbani, huwa madeni hayaishi.
Mm. No.
Madeni yanakuwepo hapo nyumbani makubwa mno. Yaani kuna kuwepo na madeni yaani mtu anaweza kupata wazo la kuchukua pesa afanyie kitu fulani.
Yeah. Mm.
Anachukua kweli pesa, anaweza kaipata, lakini hatajua alichokifanya.
Mm.
Matokeo yake madeni yanakuwa yakimsonga hapo yani sana sana sana, inakuwepo.
Okay.
Lakini pia kunakuwa na magonjwa.
Mti huu pia unazalisha magonjwa mengi sana ya paralysis, yani yanakuwa si kwa sababu ya asili ya kitabibu, yani ile asili ya kiroho ya huo mti huo unaleta magonjwa.
Yeah. Yeah.
Pia schizophrenia, kuchanganyikiwa kwa watu wengi sana, huo inakuwepo, watu wanakuwa ile double minded na nini inakuwepo, watu wanapata matatizo, tuseme kifupi, matatizo ya akili yanakuwa makubwa sana katika familia.
Mm. Yeah.
Magonjwa mengi sana ya mlipuko yanakuwepo ya hapo nyumbani, yani watu wanakuwa na magonjwa, kunakuwa na ile infirmity, roho ya udhaifu inakuwa inawashika watu wa hiyo nyumba ama maeneo ambayo mti huu umetawala.
Yeah. Yeah.
Yani nguvu hiyo inaweza kuwepo hapo sana. Ajali haziwezi kukosekana katika familia hizo mara nyingi sana. Yani kunakuwa na moja ama vitu ama kwa mfululizo wa vitu hivyo pia vinaweza vikawepo, kwa sababu ni mti ambao tulizungumzia kama ni mti unaweza kutawala. Kwa hiyo sasa unapoenda mahali popote ukianza kutawala, huwa tabia yake kubwa sana ni kudeal na wanaume kwanza kwenye familia, kwa sababu unajua ni kama ile tunazungumzia kuhusiana na spiritual husband ama roho waume wa kiroho, waume wa kiroho ambao watu wanakutana nao wakiwa wamelala ndotoni na vitu kama hivyo.
Yeah. Waume wa kiroho. Yeah. Yeah, yeah. Mm.
Kwa hiyo huu mti ni kama hivyo. Huu mti unaweza kutabiri, tunaweza kusema kama spiritual husband kwa namna hiyo. Kwa hiyo ukiwepo katika nyumba, ukianza kusogelea nyumba, yani watu wa ile nyumba kama watoto wa kiume wa ile nyumba wanaondoka.
Yeah.
Yani unakuta watu wanaanza kukimbia kimbia, watu hawataki kabisa hata kufika kwenye familia zao. Wanaume nyumbani wanashindwa kwenda kukaa nyumbani ama kufa kabisa, lakini umaskini unaweza kuwepo pale, magonjwa yanaweza kuwepo pale. Yani lazima vitu vingi sana, mikosi inakuwa mingi sana katika ile nyumba.
Mm.
Kama ni kwenye kazi ofisini, kwenye biashara, eneo lile lazima, eneo la finance litakuwa na watu wanapita kwenye hardship, uchungu, ugumu mkali sana wa masuala ya kifedha. Yani inapitia pale sana sana sana.
Ukata unapita ukata.
Ukata unakuwa mkubwa katika familia, kwenye biashara, eneo lolote lile, ofisi, yani kunakuwa na nguvu.
Mm. Mm.
Watu wanaweza lipwa mishahara yao na wasijue ni kitu gani. Kwa hiyo watu wanaweza kufikiri kujaribu kutafuta na ofisi iliyo bora zaidi ili waweze kwenda, lakini kumbe tatizo wakati mwingine liko pale pale mahali ambapo mti ule upo. Kwa hiyo ni mti wa kiroho unafanya kazi kabisa na una uwezo mkubwa wa kufanya vitu vya kiroho dhidi ya maisha ya watu.
Okay.
Ndio.
Bana, kama una swali lolote kuhusiana na huu mti bwana, mimi naomba utume SMS yako kwenda 067.